60, yeye ni mtu wa ibada tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika watu mawalii wake wale, akawa anaishi chini ya bahari, chini ya maji. Mwenyezi Mungu huko huko akamoteshea mti, akawa anakula chini ya mti huko, chini ya maji huko, fanya ibada kweli kweli. Bwana alipokufa akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya, udkhulul jannata birahmati, ingia peponi kwa huruma yangu, ingia peponi kwa huruma yangu. Bwana akaona yani miaka yote nikafanya ibada ile nikajiepusha na watu, nikajitenga na watu, mimi nafanya ibada tu, leo naambiwa niingie peponi kwa huruma ya Mungu? Hapana, hapana. Amwambia naingia peponi kwa amali zangu bwana. Ama malaika amtoe, kama aingia peponi kwa matendo yako aliyofanya mengi, hayamtoeni. Chuma chatolewa, hayaambiwa hayapimeni matendo yake aliyoyafanya miaka yote na neema yangu moja niliyompa ya jicho tu. Hii neema ya jicho moja tu, jicho moja tu, hebu pimeni kwenye mizani, yapima matendo yake hayana maana hata kidogo. Neema ya jicho imezidi kabisa. Basi bwana akatubia, akaambiwa haya, sasa ingia peponi kwa rehema zangu. Alikuwa atambulisha kwamba si kwamba kuswali sana, kufanya ibada sana ndio kuingia peponi. Hapana, si kile kisa tunapewa, kisa tunapewa kile mtu ambaye alitembea akafika mpaka sehemu akapatwa na kiu. Baada ya kupatwa na kiu, akatoa kiatu chake kile kwa ajili ya kunywa maji kwenye kisima, akanywa maji. Baada ya hapo atakaondoke tu, kuja mbwa naye ana kiu kama kile alichokuwa nacho yeye. Yule mtu alikuwa si Muislamu, ni kafiri kabisa, kafiri kabisa, si Muislamu. Yule akafikiria, "Huyu ni kiumbe pia, kiumbe wa Mungu kama nilivyokuwa mimi, na huyu kiu kimempata kama kilivyompata mimi." Yule bwana akachota maji kwenye ile kisima akampa yule bwana, sababu ile bwana anamuokoa. Haya, aliswali nini? Alikuwa kafiri kabisa, eh? Ndio tunaambiwa sisi aktharu ma yudkhilu nnasa aljannata, wingi wa vitu ambavyo vitawaingiza watu peponi, taqwallahi wa husnul khuluq. Mtu aswali, amekwenda kwa hiji, afanya zaka, afanya kila kitu, lakini majirani yake hawana amani, hawana amani shekhe, na maneno yake na vitendo vyake. Hakuna Uislamu huo shekhe. Uislamu ni akhlaqi, amekosa akhlaqi shekhe. Watu waliomzunguka shekhe hawana amani, kila mtu amsema yeye vibaya. Kwa nini? Na huyu ni swala tano, inna salata tanha anil fahshai. Kama ilikuwa waswali vizuri wewe, swala yako isikupelekea kuwadharau watu. Mbona wadharau watu wewe, eh? Wadharau watu kivipi? Ni kwamba swala yako bado wewe haijakuwa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana Mtume anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi basi Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu waliomzunguka wamesalimika na mdomo wake, maanake hawasemi vibaya Waislamu, hawasengenyi Waislamu, hawaambii uongo Waislamu. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Lakini waswali baada ya hapo uongo mtupu, mfitinishaji wewe, kadhabu ni wewe, ni kadha ni wewe. Hapana, huo sio Uislamu. Almuslimu, Muislamu wa sawasawa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa hiyo unapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu shehe anasikia raha. Wa huwa alghafuru, ghafuru maanake mwenye kusamehe sana, alwadudu, Mwenyezi Mungu mwenye mpenzi, anawapenda sana mawali wake. Dhul arshi lmajid, Mwenyezi Mungu huyo mwenye arshi tukufu. Arshi ni nini? Muda haupo. Mwenyezi Mungu ana arshi, na kwamba tusiseme kwamba arshi kwamba nkiti, wasema arshi ni katika.